Raha ya Tunda Remix ni moja kati ya ngoma ambayo imetoka pia siku ya leo. Hii ni ngoma ya kwake Prince Dully Sykes Brother Man, na humo ndani amemshirikisha Young Lunya, lakini pia wamempa shavu Yami kutoka kwenye record label ambayo inaitwa The African Princess record label ya kwake mwanadada Nandy, ambaye pia tupo naye kwenye industry hii ya Bongo Flava. Sasa wimbo huu umetoka leo na ni mali ya kwake Brother Man mwenyewe Prince Dully Sykes. Na kwa kawaida watu wamezoea kuona kwamba kama wimbo utakuwa unapatikana kwenye chanzo fulani cha msanii husika, let's say kwa mfano msanii kama vile Dully Sykes mwenyewe, sasa nyimbo zake zinapatikana kwenye peji zake mbalimbali, kwenye platform mbalimbali za muziki. By the way, kwa mfano YouTube, unatarajia kabisa kwenye YouTube channel ya kwake Dully Sykes ndipo utakapoenda kupata ngoma zake. Sasa Raha ya Tunda by the way as a track ni wimbo wa kwake Dully Sykes, lakini aliimba na Hot Girls miaka kama 13 hivi iliyopita, na huo wimbo ukiutafuta kwenye platform mbalimbali za muziki unagundua kabisa kwamba wimbo huo upo kwenye platform za wale Hot Girls, kwa maana kwamba sasa huu wimbo ni mali ya kwao Hot Girls, ila Dully Sykes alipewa tu shavu afu akaenda tu booth pale wakafanya vizuri na ngoma ikafanya vizuri miaka ile. Sasa watu wanajiuliza sana why hatujawaona Hot Girls wakihusika kwenye hii hapa remix, lakini Dully Sykes amejimilikisha ngoma alafu ameenda booth na Young Lunya pamoja na Yami ameachia track. Sasa kupitia Wasafi FM Dully Sykes amefunguka mengi, na mimi nikaona sio kesi nikusogezee kwenye VOTENT. Tumsikilize hapa Prince Dully Sykes Brother Man Misifa akifunguka the way situation ilivyokuwa mpaka ukapatikana wapo wimbo wa Raha ya Tunda, na by the way mpaka hii remix ilivyoamua kuifanya.
Raha ya Tunda ni wimbo ulikuwa wa Hot Girls, lakini niliuandika mimi. Yani ulikuwa ni wimbo wangu na baba yao alitaka niwasimamie wale wasichana, mimi nikajitolea kuwasimamia, lakini nikawapa wimbo wangu ambao ni Raha ya Tunda. Niliwaandikia na wakaimba, niliwafundisha jinsi ya kuimba, waimbe vipi, na kwa kweli walikuwa na talent nzuri, wakaimba. Kwa hiyo nimeuchukua, nimeurudia, nimeufanya tena, ni kukumbuka kufanya tu kwamba usipotee, usiendelee kupotea. Na nimefanya ngoma nyingi zangu za zamani, sio tu Raha ya Tunda. Nimefanya Handsome, nimefanya na Mabantu pamoja na Baddest. Nyingi unifahamu, nimefanya na Twanga Pepeta. Kwa hiyo yani ninazo ngoma baadhi nimezifanya tena.
Yes bana, utaendelea tu kupata maunyama kama haya na updates kibao kupitia VOT Media kwa kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Twitter, andika VOT_media, Facebook ni VOT Media TZ, alafu twende sawa, au sio? Mimi ni Mausha Prasa, asante nyingi pia ziende kwa Mama Sabrina Fashion.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.